Mapema manake hakuna mtu ambaye angeweza kuzungumzia fainali za AFCON, sio? Kwa hivyo ukweli wenyewe sio kitu kizuri kwa sababu na tulifanya kazi moja ngumu, sio kuifikisha timu AFCON, na inapotokezea mtu akaona kama hujafanya kitu kiasi fulani na haileti tija nzuri ambayo nimeweza kuivukisha timu mimi mwenyewe binafsi. Kwa hivyo nafikiri tumefanya kitu kizuri, ni kazi moja ngumu, sio kuliko kwangu mimi
Ndio.
kuisaidia timu ikapata stage ya kwenda kucheza katika fainali za AFCON ni kitu kigumu zaidi kuliko kuwa katika moja kwa moja kwenye yale mashindano, sio? Unajua unapoiandaa timu kuna vitu vingi unapitia, sio?
Ndio.
Unapitia. Kwa hivyo mimi nafikiri mimi na wenzangu tumefanya kazi kubwa, lakini kwa wajibu wetu kufanya kazi. Katokezea mwalimu mwingine akaweza kuendeleza kile ambacho tumekifanya, ndio mambo ya mpira. Wale hakuna Mtanzania ambaye hakuumia kwa ile incident ambayo imetokezea, lakini ndo happen, mwamuzi ameamua kufanya kile ambacho amefanya. Hata tukisema vipi, ni kitu ambacho kishatokezea tena. Kwa hivyo nafikiri hakuna mtu ambaye Mtanzania alikuwa alipendelea ile hatua ambayo imetokezea pale.
Ni kama watu wanazungumzia sana wale ambao wamefikisha hatua 16 kuliko nyie ambao mlitengeneza daraja la kufika hapo. Mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo, karibu sana. Hii ni Like Media na nikualike tuweze kuwa pamoja kuanzia muda huu hapa. Tunaenda kupiga story na hapa naenda kumtafuta kocha wa zamani wa timu ya taifa, Taifa Stars, kwa maana ya Hemed Morocco, ambaye naenda kumtafuta sasa ili niweze kuzungumza naye masuala mazima kuhusiana na timu ya taifa, Taifa Stars. Unafahamu ilikuwa inacheza pale nchini Morocco, na Hemed Morocco yeye alikuwa kocha kabla ya Miguel Gamondi. Yeye ana mtazamo gani? Yeye ana maoni gani? Yeye ana kitu gani? Je, amemtafuta Morocco, amemtafuta Gamondi mara baada ya matokeo ya mchezo ule? Kuna kitu gani kama hicho? E bwana, kabla ya story nzima kwanza nikupitisha kwenye story hii. E bwana, wahenga kuna msemo mmoja waliusahau. Wanasema yule aliyekuvusha daraja usimsahau mara baada ya kuvuka kwenda ng'ambo nyingine, hata kama umetoboa huko ulikoelekea. Yule ambaye alikutoa kijijini akakuleta mjini na mjini ukaja kutoboa, usimsahau na usije ukamdharau yule ambaye alikupa njia ya kufika sehemu mjini ambapo pengine ilikuwa ni ngumu sana kwako kufika. Mimi naitwa Lugano Israel. Namtafuta Hemed Morocco, kikubwa ni kuzungumza kuhusiana na timu ya taifa, Taifa Stars, na huyu ndiye ambaye aliipelekea Taifa Stars kufuzu kucheza AFCON, ambako sasa Miguel Gamondi akaenda kupokea kijiti na kwenda kuipeleka kwenye mafanikio ambayo hatukuwahi kufika, kwa maana tumevunja rekodi ya mafanikio yetu wenyewe. Yeye kama Hemed Morocco anayapokeaje haya ambayo tunazungumza sasa hivi mara baada ya mchezo kutamatika, kutolewa kwa mbilinge mbilinge za hapa na pale? Yote hayo tutaenda kumuuliza. Ungana nami kutoka hapa wakati naenda kumtafuta kocha Hemed Morocco. Tunataka utujalie kutupa maoni yako kuhusiana na kile kitu ambacho kilitokea pale Morocco kwa mtazamo pale Morocco, kwa mtazamo wako kama kocha, pengine upande wako umepokeaje matokeo yaliyotokea pale Morocco kwa Taifa Stars na vituko vingi ambavyo vimetokana na refa wa mchezo huo, kwa upande wako ilikuwaje? Kocha, kwanza nikupongeze wewe pamoja na timu ya taifa, Taifa Stars, licha ya kwamba kocha alichukua Gamondi, lakini ni wewe pia ambaye ulianzisha timu ya taifa mpaka kufuzu kuelekea kwenye hatua ya AFCON. Pengine umepokeaje nafasi ambayo imefikia timu ya taifa, Taifa Stars, kwa upande wako kocha Hemed Morocco?
Kwanza nashukuru kwa kulitambua hilo, sio kwamba nafikiri kwa ni project ya muda mrefu. Kwa hivyo nafikiri ni kitu kizuri kuona Watanzania kwamba tunapiga hatua, sio? Na nafikiri ni kilio chetu cha muda mrefu. Niwashukuru wachezaji, nishukuru technical bench, wameweza kufanya kile ambacho tuliamini tunaweza tukakifanya katika msimu huu, sio? Ni kitu cha faraja kwa Watanzania wote kuhakikisha kwamba tunapiga hatua.
Kocha, wakati unaichukua timu chini ya Adel Amrouche kipindi kile kulikuwa na Mvurugano kama huo ambao wakati mashindano ya AFCON yafanyika 2023, Adel Amrouche naye alishawahi kuzungumza kwamba Morocco walikuwa tumia namna gani na hivi haikuwa hivi, na ingaje alichukuliwa hatua baadaye. Na mazingira yamerudia msimu huu tena ukicheza na Morocco. Kwa upande wako kama kocha, kipindi kile ulikuwepo katika mchezo ya AFCON 2023 pale Ivory Coast, taarifa ambayo unaona kama Taifa Stars haijafanyiwa kitu kizuri, umeipokeaje?
Mimi siwezi kulisemea sana, lakini nafikiri ni part of games. Inatakiwa tujijue kwamba hicho kitu kipo na kina mwendelezo wake. Kwa hivyo tunapopata nafasi ya kucheza na timu kama hizi tuwe na psychological tuweze kujipanga zaidi kwamba chochote kinaweza katokezea wakati tunakutana na majiant. So wao mara nyingi majiant wanakuwa wanapata privilege, wanapata benefit kulingana na inavyoonekana wanapocheza na hizi timu kama za aina yetu ambao tunakuja upcoming. Kwa hivyo ni swala la kujitayarisha, ni swala la kujitayarisha kwamba tunapokutana na hawa ili tuweze kuona tunaweza kumanage katika kila hatua kuhakikisha kwamba tunakuwa bora zaidi, nafikiri.
Lakini matokeo ambayo yametokea jana, wengi walitarajia kwamba Taifa Stars kufungwa na Morocco ilikuwa sio kitu cha kushangaza sana, isipokuwa namna ambavyo vijana walipambana na kwa maana kupata nafasi mbili kuto kuzitumia, lakini nafasi ya penalty ambao walinyimwa ni kitu ambacho ndo watu kimewauma sana. Kwa upande wako
Kwanza tuweke sawa, tukwenda pale kwamba tufungwe na Morocco, kitu kama hicho hakipo. Nafikiri katika muda wa miaka hii miwili tumecheza na Morocco karibu mechi ya 6 sasa au ya 5, kitu kama hicho.
ndio.
Tumekuwa wazoefu kucheza na wao. Kwa hivyo singependelea kusikia kwamba tunaenda kucheza na Morocco tunafungwa. Na kila ambapo tunakutana nao tunapiga hatua. Kwa hivyo tulikuja kwa ajili ya kushinda na vijana wamepambana, lakini imetokezea kitu cha mchezo tu. Nafikiri ambao kesi kama hizo zinatokezea, ni funzo kwetu, sio kwa baadhi ya mashindano mengine ambayo yanafuata.
Lakini ulipokeaje wewe kwa mazingira yale? Pengine tungepata penalty ile tungefunga, tungeenda kwenye uwanja sawa sasa kwenda kupigana penalty za kwenda kumtoa, huenda Morocco tungewatoa. Ulipokeaje ile situation?
Ukweli hakuna Mtanzania ambaye hakuumia kwa ile incident ambayo imetokezea, lakini ndo happen. Mwamuzi ameamua kufanya kile ambacho amefanya, hata tukisema vipi ni kitu ambacho kishatokezea tena. Kwa hivyo nafikiri hakuna mtu ambaye Mtanzania alikuwa alipendelea ile hatua ambayo imetokezea pale.
Lakini yote katika yote, mimi ninatambua kabisa kuivusha timu kuingia kwenye hatua ya fainali hizo za AFCON sio kazi rahisi. Umesema hapa ni project. Project kwako ilikuwa ngumu kiasi gani? Na kuna baadhi ya watu wanaona kama wanakusahau au wanasahau timu yako wewe pamoja na Mgunda, lakini pia na Julio ambao mlikuwa mnakiongoza kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars. Ni kama watu wanazungumzia sana wale ambao wamefikisha hatua 16 kuliko nyie ambao mlitengeneza daraja la kufika hapo.
Watu wanajua mpira wanajua nini kilifanyika, lakini mimi nafikiri nimekuwa mzoefu kwa haya mashindano. Nimekuwa hapo mashindano ya 2018 tuliofanyika Egypt, nikawako kwenye mashindano ambayo yalifanyika Cote d'Ivoire kama mwalimu msaidizi, na nimekuwa hapo katika mashindano haya ambayo nimeweza kuivukisha timu mimi mwenyewe binafsi. Kwa hivyo nafikiri tumefanya kitu kizuri. Ni kazi moja ngumu, sio kuliko kwangu mimi
Ndio.
kuisaidia timu ikapata stage ya kwenda kucheza katika fainali za AFCON ni kitu kigumu zaidi kuliko kuwa katika moja kwa moja kwenye yale mashindano, sio? Unajua unapoiandaa timu kuna vitu vingi unapitia, sio?
Ndio.
Unapitia. Kwa hivyo mimi nafikiri mimi na wenzangu tumefanya kazi kubwa, lakini kwa wajibu wetu kufanya kazi. Katokezea mwalimu mwingine akaweza kuendeleza kile ambacho tumekifanya, ndio mambo ya mpira, sio?
Unajisikiaje wanapotokea baadhi ya watu wanaanza kuzungumza kwamba waliopita hawakufanya kitu, huyu aliyepo sasa hivi ndio amefanya vizuri? Unajisikiaje kama kocha mzawa na umefikisha timu kwenye mashindano ya CHAN hatua nzuri kabisa, umewezesha kwenda AFCON kiasi ya kwamba ambacho ni mara ya kwanza mzawa anatupeleka pale, lakini kuna maneno yanazungumzwa hivyo. Kama kocha unajisikiaje kusikia taarifa kama hizo?
Ukweli wenyewe sio kitu kizuri kwa sababu na tulifanya kazi moja ngumu, sio kuifikisha timu AFCON, na inapotokezea mtu akaona kama hujafanya kitu kiasi fulani haileti tija nzuri, lakini huwezi kuwazuia watu kuwaseme kile ambacho wanaweza kusema. Kila mtu ana mtizamo wake, lakini historia inakuwa ipo na wala haiwezi kuondoka, sio? Mimi naamini kwamba Tuliokuwa hapo tumefanya kazi, bila sisi isingekuwa hapo mashindano. Leo sisi tungetolewa mapema, manake hakuna mtu ambaye angeweza kuzungumzia fainali za AFCON, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri tulifanya kazi yetu kwa mujibu wa wajibu wetu, ilikuwa ni kuhakikisha kwamba timu ina qualify, tuliweza hilo. Nafikiri tujaribu kuendelea, tuendelee, lakini si kitu kizuri kubeza wale ambao walikuwa hata sisi tumechukua mikononi mwa watu wengine ambao nao walifanya kazi mpaka tumewakuta sisi, sio? Kwa hivyo hiyo ni cheni, sio?
Mwalimu Hemed Morocco, mimi binafsi kuna sehemu nilikuwa nazungumza hasa kupitia kituo cha Mjini FM, nikasema kwamba kama kuna sehemu ya kuwatambua, kwa maana ya kutambua watu ambao wamefanya kazi kubwa mpaka hapo tulipofika, mpaka timu ya taifa inafika hatua, nikasema lazima tuanze kwa wale ambao wameisaidia timu kufuzu kuingia hatua ya AFCON mpaka anakuja kupokea mwalimu mwingine. Sasa mimi najaribu kufikiria kwa upande wenu, mnasubiri na nyie kusubiria pengine hata serikali ije kuwatamka kwa chochote ambacho pengine hata hawa ambao wameafikisha hatua 16 bora kama watatamkwa na serikali, basi hata nyie majina yenu yatamkwe, au nyie mmechukuliaje hiyo?
Siwezi kuwasemea wahusika, sio? Kama ambavyo nimesema mwanzo kwamba sisi tumefanya kazi yetu, na yule ambaye anaweza kuona kwamba kazi ile tumeifanya akaweza kuhakikisha kwamba tunathaminika, nafikiri itakuwa jambo la busara na kutupa nguvu katika baadhi ya kwa sababu bado career ya coaches inaendelea, sio? Na sisi tuna deserve kwa ile pressure ambayo ilikuwa hapo. Unajua tumechukua timu katika mazingira magumu sana, sio?
Ndio.
Kwa hivyo mimi nafikiri tumefanya kitu kikubwa, na ikitokezea kitu kama hicho well and good, kwa sababu nafikiri tumefanya kazi kubwa, to be honest.
Yote katika yote, pengine mara baada ya hatua ambayo Taifa Stars ilifika, pengine kuna namna ambavyo ulimtafuta kocha wa sasa hivi Miguel Gamondi na kumpongeza, kumpa taarifa yoyote kwamba bwana nakupongeza, au ulikaa kimya?
Kabla ya kwenda kwenye mashindano nafikiri nilikutana naye, alikuja Amani pale akaangalia mechi ya Singida kama hivi, na nilijaribu kuzungumza naye na yeye mwenyewe atakuwa shahidi, anaweza akasema, sio?
Miguel Gamondi.
Tulijaribu kushare mind
Ndio.
baadhi ya vitu, na kama kuna statement moja niweze kusema, alisema kwamba tunaweza tukafika mbali in this katika mashindano ambayo yanafuata sasa hivi, sio? Kwa hivyo nafikiri ni tulijaribu kubadilishana mawazo kwa jinsi ile for experience.
Watu pengine walikuwa nasubiri kuona kauli yako na chochote ambacho ungeweza kumwambia Miguel Gamondi, lakini zipo njia nyingi za kumfikisha taarifa, lakini sio mbaya sana hata hapa pia kupitia Like Media unaweza ukapitisha tu taarifa ikamfikia Gamondi kwa kila alichokifanya.
Unasema?
Nasema zipo njia nyingi za kumpa pongezi kupitia mitandao ya kijamii, vyombo vya habari, lakini pia kupitia Like Media unaweza ukasema chochote kwa Gamondi kwa pale ambapo kaifikisha timu ya taifa Taifa Stars.
Of course amefanya kitu kizuri kwa sababu malengo yetu ni kufika sehemu nyingine kubwa ambayo tulikutegemea. Kufika 16 si kitu kidogo, sio?
Ndio.
Kwa muda mchache ambao amekuwa hapo amefanya kitu kizuri, ni kongole kwake, sio? Kwa hivyo mimi sina shida kumwambia kwamba hajafanya, amefanya kitu kizuri kwa muda mchache ambao amekuwa timu.
Na improvement ya wachezaji uliiona katika michezo na jinsi ambavyo walikuwa wanacheza?
Kama ambavyo nimesema mapema, ilikuwa ni project. Mimi naamini kwamba wachezaji wetu wanafanya kazi nzuri, wamekuwa na ukikwema mahojiano mengi ambao wanasema tunasema tunapiga hatua.
Ndio.
Tulipokuwa sio sasa hivi tunasogea kidogo kidogo kulingana na experience ambazo mechi nafika katika miaka miwili iliyokuwa hapo. Mimi tumecheza mechi nyingi za kimataifa, kwa hivyo imekuwa ni chachu kwa wachezaji wetu kuhakikisha kwamba wamekuwa hawaogopi tena, wanajaribu kucheza mpira, wanajaribu kukimbia, wana challenge na opponent ambao tunasema magiant. Kwa hivyo kuna improvement kubwa kwa wachezaji, so kongole kwao, sio?
Kocha, mimi ni kushukuru sana kwa kuungana nasi. Angalau tumezungumza kiu ya Tanzania toka umeikata, angalau wamemsikia Hemed Morocco mara baada ya timu ya taifa kufanya vizuri angalau huko kwenye mashindano ya AFCON. Kizuri ni kwamba hata nyie pia mlikuwa na matarajio ya kwamba mngetarajia kufanya kitu kizuri, lakini mnampongeza Gamondi kwa kufanya kitu kizuri.
Of course,
Basi nikushukuru.
Nafikiri tunaendelea, sio? Kwa hivyo tunahitaji kuendelea hapa ambapo tumefika. Kila la heri kwao.
Basi nakushukuru sana kocha, najua kuna wakati mwingine nitakutafuta ili niweze kupata pia mengi kutoka kwako.
Asante, kazi njema.
Asante sana.
Naam, ni kocha Hemed Morocco ambaye nilikuwa nazungumza hapa, kocha wa zamani wa timu ya taifa Taifa Stars, akizungumza kuhusiana na kile kitu ambacho kimetokea katika mchezo wa Morocco na Tanzania. Nini ambacho amekizungumza ndo hicho ambacho umeweza kukisikia. Mimi naitwa Lugano wa Israel. Asante sana kwa wewe ambao umechagua Like Media. Mpaka wakati mwingine.